Nizungumze nawe kuhusiana na swala la namna ambavyo watumishi wa Mungu wanafanya vitu ambavyo Mungu hapendezwi navyo. Leo hii tunavikubali kwa sababu tunawaona wao kama kioo cha jamii kwa namna wanavyoonyesha mionekano yao katika mitandao, katika ma TV na katika sehemu nyinginezo. Tunachukulia hivyo vitu ni sahihi kwa sababu wanafanya hivyo vitu na tunaona ni watumishi wakubwa wa Mungu. Unajua, nikawa nawaza na kufikiria. Ninasoma katika Biblia, Biblia inaniambia msinyoe denge. Msinyoe denge. What is denge? Denge ni kunyoa pembeni huku, unanyoa huku pap, unanyoa na huku pap, unaacha nywele hapa juu. Sasa unajua, nikawa najaribu kutafakari na kuwaza. Ukiangalia Joel Lwaga kanyoa denge. Dr. Ipyana kanyoa denge. Kuna jambo Mungu anaweza kafanya maishani mwako, sijui ni nani, naye kanyoa denge. Kuna yule kakaangu aliyechoma gari lake, naye yule naye ananyoa denge. It's like tumewekewa hichi kitu kana kwamba kunyoa hii mitindo ni kitu kinachokubalika mbele za Mungu, kwa kuwa tunawaona hawa watumishi wa Mungu wanafanya kazi kubwa, wanafanya vitu vikubwa, na tunaaminishwa kwamba it's just okay, unaweza ukafanya na unaweza ukatenda. Nataka nikwambie kitu kimoja, wewe ambao unategemea majira na nyakati zikifika utaweza kuingia katika ufalme wa mbinguni. Sio kila kitu unachokiona kinang'aa ni dhahabu ama almasi. Hata ukienda kwenye maduka ambayo wanauza vitu vya mapambo, siku si uende ukanunue mapambo, no. Lakini ukienda pale utaona kuna vitu vinang'ang'aa kama rubi lakini sio rubi, kama dhahabu lakini si dhahabu. Nina vijiko fulani nilivinunua, hivyo vijiko ukiangalia unaweza kusema ni dhahabu, kumbe ni rangi tu imepakwa kwenye kile kijiko. Lengo langu la kukuambia hivyo ni hivi: unajiona wewe ni Mkristo unataka kwenda mbinguni. Habari za kunyoa denge, habari za kuchonga nywele zako, unanyoa kiduku alafu unategemea unaingia katika ufalme wa mbinguni. Nataka nikwambie tu ukweli. Utajidanganya kwa sababu unaona watumishi wengine wanafanya hivyo. Sikia, kuna watu wengine ni mafreemason. Wengine wako chini ya mikataba ya giza kama sehemu ya kuweza kuzidi kupata zaidi na kuzidi kutengeneza maisha ili kupata fans wengi, wanafanya hivyo. Unakuta, unajua kuna yule kijana ni kakaangu, yule ni kakaangu. Sijui Zavano, sijui simjui ni nani. Zavano sijui, I don't know his name. Yani kanyoa afu kabisokota kabisa yani. It's like, you know what? Pote lia pote. Diamond Platnumz anaweka nywele zake vile, sisi tunaweka nywele zetu vile. Unakuta kina Harmonize wananyoa vile, sisi tunanyoa vile. Unakuta hawa wasanii wengine hawa wakucheza viduku, kucheza ovyo ovyo, wanafanya hivyo na sisi katika kanisa tunafanya hivyo. Nataka nikueleweshe kitu hichi hapa. Sikia. Hao watu wanaofanya hivyo si kana kwamba hawajui wanachokifanya. Najaribu kuangalia hii essence of worship. Essence of worship. Kiongozi mkuu wale na wenzake wote ukiangalia nao wote denge tu. It's like unaweza kusema mtumishi, mbona unawaandama? Siku hizi Yesu anaangalia moyo. Siku hizi Yesu anaangalia hiki. Biblia inasema hivi, usinyoe denge. Don't do denge. Don't cut your side of your hair. Don't do that because that's not what God wants. Yaani dunia ifanane hivyo afu wewe mwenyewe nao unataka ufuate hivyo hivyo. Unataka ufanane nao hivyo hivyo. Biblia inasema tujitenge, tujitenge. Msipende dunia wala vitu vilivyomo ndani ya dunia, kwa maana katika kuipenda dunia upendo wa Baba hauko ndani ya yule mtu husika. Yaani unajua ninawaza jinsi gani Yesu atakavyoweza kutukataa na kusema haustahili kuingia katika ufalme wangu, hustahili kuingia mahala pale ambako nimepandaa kwa ajili ya watu wangu. Kwa ajili gani? Nywele tu, nywele tu, just hair, normal simple hair. Imefika hatua ndugu yangu, umeona kwamba mbona kile kikosi fulani cha nyimbo za Injili, mbona kiongozi wao ananyoa vile? Nikafungua TV siku moja, sio ni mimi, nilikuwa nimeenda nyumbani mara moja. Sasa wakawa wameweka channel moja ambayo inahubiri sana. Nikamkuta mtumishi wa Mungu kaweka kaweka kidenge hapa, huku kanyoa kipala, huku kanyoa kipala. Sasa najaribu kuwaza hawa watumishi ambao wanafanya hivyo ni wangapi wanaowavuta wakapate kuweza kuwasababisha wengine wakapate kuanguka katika kitu hicho hicho.
It's like this. Unajua watumishi wa Mungu wana nguvu. Ndio maana serikali inawatumia watumishi wa Mungu. Ndio maana serikali inasema na watumishi wa Mungu ili watumishi wa Mungu wakapate kuweza kusema na wale watu waliokuwa chini yao. Kana kwamba jamani tupige kura, jamani sijui tufanye hiki. Watumishi wa Mungu wana nguvu. Hata waimbaji wa nyimbo za Injili wana nguvu. Ndio maana wamekusababisha mpaka leo hii wewe nao umenyoa denge. Mpaka leo, yani ndugu yangu umenyoa kiduku, alafu you just take it simple. Kuna nyimbo moja aliimba Goodluck Gozbert, akaanza kwanza nimenyoa denge. Yani straight up kakwambia kabisa miongoni mwa vitu ambavyo hatutaki kuvifanya denge. Alafu wewe umenyoa, alafu you take this just normal, you say hallelujah. Umekaa pale kwenye kwaya pale unaongoza sifa, Bwana Bwana Bwana. Una denge kichwani bro. I don't know who you are. You'll probably be my father, ama unaweza kawa mko wangu. Umenyoa denge. Alafu unategemea lile andiko linalosema usinyoe denge halitokuhusu siku ile utakaposimama mbele za Mungu. And you really think that it's not going to stop you entering into heaven, right? Kama kwamba hilo neno hatupo nalo tena, tupo katika neema. Siku hizi hatufuatishi hivyo vitu. Mtumishi wa Mungu umeshapotea wewe. Listen, nikwambie, Yesu akasema sijakuja hapa mimi kuitangua torati wewe, nimekuja kuitimiliza. Katika kuitimiliza alichojaribu kumaanisha ni kwamba katika vile ambavyo havijakaa sawa, Bwana ndo kaja kuvirekebisha, kuviweka sawa. Sasa hakuondoa usinyoe denge, hakuondoa hilo bro. Yaani wewe unataka ufanane na dunia alafu Yesu akupokee. That's what you're doing. Mimi mwenyewe umeona hivi nywele zangu nimeziweka. Mimi mwenyewe nilikuwa nimenyoa denge. Nilikuwa na nywele ndefu, nilikuwa nazisuka, zinadondoka hivi, zinaanguka hivi, zinadondoka huko pembeni. Nywele ndefu yani. Nywele ndefu zilikuwa kabisa. Nimenyoa zangu kidenge lakini kinadondoka hivi, nywele ndefu tu. Lakini nilipoingia kwa Yesu nikaja nikasoma neno, neno likanikataza, likaniambia usinyoe denge. Alafu you come to us, you sing for us, you help us to reach the glory of God to us. Alafu unasema it's okay. It's okay. Like kweli ndugu yangu, sikia, wengi wataishia katika kile kipengele cha kusema mimi nilikuwa ni Mkristo, lakini unafika pale mbinguni Yesu anakukataa. Just Jesus says no. Jesus just says no. You're not entering my kingdom. You're not entering. Yani uingii mahala hapa. Unajua, sikia nikwambie, hupungukiwi na kitu. Yani hupungukiwi na kitu chochote. Ukanyoa tu simple, just simple like me. Yani ukanyoa tu simple just like me. Hupungukiwi na chochote. Si kana kwamba kuna hela itapungua, si kana kwamba kuna utaongezeka sijui mashavu, sijui, there's nothing that, yani hupungukiwi na chochote. Zaidi utatengeneza mahusiano yako yakapate kusimama vizuri na huyu Yesu Kristo. Sasa sikia, sio wote unaowaona katika neno la Mungu ni wa Mungu. Shetani mwenyewe, Biblia inasema, hujigeuza kuwa malaika wa nuru. So you have to, yani unabidi uelewe ya kwamba kuna wengine wapo, lakini kazi yao ni kuweza kuwavuta wengine wakapate kuamini katika matendo yao, ili wao ukifuata uishie mahala pao walipo. Wenzako wanaingiza hela bro, baba, hadi sijui uncle, wanaingiza hela wenzako kwa kupitia wewe, kiasi kwamba wewe ukiwafuata katika ulimwengu wa roho it counts. Kama vile katika Biblia inavyosema, mtu mmoja anapookoka kuna furaha mbinguni. Ameokoka yeye, wewe hujui kama yule mtu kaokoka, lakini mbinguni inafurahia. Hivyo hivyo mmoja anapoanguka katika ufalme wa kuzimu ni just for you, kwa ajili yako. Nakwambia hivi, ukinyoa hiyo denge, if you remove that, yani ukatoa, utaifanya mbingu ikapata kushangilia na kuzimu itapata kuweza kuingia katika ile hali, imekuwaje? Nani kafanya hivi? Hivi, yani it will be like that. Lakini ukibaki hivyo, nataka nikwambie, itabaki katika ile hali unajiaminisha, unanena kwa lugha rebo bo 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 rebo bo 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 shapika pa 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 la pa pa pa, lakini hakuna chochote. Shetani pia ana namna yake ya kunena kwa lugha. Nataka nikusomee ile andiko. Shetani yake naye ana namna yake ya kunena kwa lugha. Anafika wakati ananena, unakuta vile vile. Sasa Yeremia 9:25-26 inasema hivi, Yeremia 9:25-26 inasema, tazama siku zinakuja, asema Bwana, Nitakapo waadhibu wote waliotahiriwa katika hali yao ya kutokutahiriwa, Misri na Yuda na Edomu na wana wa Amoni na Moabu na wote wenye kunyoa denge. Sasa kama unanyoa denge bro, listen. Kama unanyoa denge, nataka nikueleweshe. Amini, weka unavyoweza kuweka wewe, unavyotaka kusema wewe kwamba ni sawa, ni okay, sawa. Wewe fanya hivyo. Mimi sina shida. Yaani sina tatizo, sina changamoto, sina lolote katika wewe. Yaani wewe fanya unavyoona kuwa ni sahihi. Kwa sababu hata Biblia yenyewe inaniambia. Yesu akasema hivi. Akasema kwa ndugu zangu, heri heri. Yesu mwenyewe akasema hivi, unataka kuwa msafi ujitakase. Unataka kuendelea na uovu, endelea na uovu wako, kwa sababu majira yatafika. Sikiliza bro, majira yatafika, utasimama mbele za Mungu, utatoa hesabu. Hayo yote wewe unajikuta kwamba hutaki kuelewa. Wewe unajikuta kwamba Bwana unauelewa zaidi ya neno la Mungu. Hata Yesu mwenyewe aliandika usinyoe denge, leo hii unamdharau, unachukulia kana kwamba ni maneno yangu mimi ama ni maneno ya watu wasiojielewa, right? Sawa. Biblia inasema hapo utahukumiwa. It will reach a stage utasimama mbele za Mungu na kukwambia wewe, sikia, nilikutumia watu TikTok, nilikutumia watu Facebook, nilikutumia watu Instagram, nilikutumia watu YouTube, ukapate kuelewa hiyo nywele ulioifanya hivyo, mimi sikupendezwa nayo. Alafu ndo wakati ule, oh baba, baba nipe nafasi nyingine. Oh my God, please give me. Hamna cha give me wala Mungu wangu. Hapa ni wewe utapata kuhukumiwa motoni, kwa sababu leo unapata fursa, wewe unachukulia ujinga. You just take this as simple. Sikia nikwambie bro, kaka, uncle, sikiliza nikwambie. Ondoa hicho kitu ulichokiweka hapa, kinyoe tu. Na mdogo wangu mmoja alikuja kanisani, ni mmoja hapa ambaye ninasaidiana naye katika uinjilisti. Akaja amenyoa hiyo denge. Mara kwa mara ninaihubiri, mara kwa mara ninaihubiri, usinyoe denge, wananyoa denge ile nini, lakini sikio kaja kanyoa denge. Wanasema kanyoa kisabato. Wasabato wana namna yao, kana kwamba haichongeki sana, lakini wananyoa denge ya kiaina. Umeona? So nikamuita, nikamwambia sikia, mimi muda wote nawahubiria siku zote, yani tunaenda uinjilisti wote, ninahubiri, ninaambia watu kuhusiana na hili jambo. Je, yale maandiko nilikuwa nasoma haya kukuingia? Oh, hivi vile. Lakini nilichokijua ni kwa sababu waliomzunguka wote wamenyoa denge. Waliomzunguka wengi wao wote wamenyoa namna hiyo. Kwa hiyo na yeye anapata ule ushawishi, kwa sababu wenzangu wamenyoa hivi, acha na mimi ninyoe hivi, kwa sababu akiwaangalia anaona wanapendeza. You get what I mean bro? Yaani kwa sababu anawaona wamenyoa vile, na yeye anachukulia it's okay. Rekebisha kabla hujachelewa. Unaweza ukapoteza uhai wako, ama Yesu Kristo akaja muda wowote ukashindwa kuingia mbinguni kwa sababu tu ya hizo nywele. Ninakusihi, nenda saluni, sawazisha nywele zako. Hutapungukiwa na lolote. Si kana kwamba kuna hela itaisha, si kana kwamba, yani hakuna chochote utakachopoteza zaidi ya wewe kupata uhusiano wako kuwa mzuri na Bwana Yesu. Nenda ukafanye marekebisho kabla hujachelewa. Amen.